Naitwa Hassan Kasim Mlanga. Hassan Kasim Mlanga ni hakimu mkazi mahakama ya wilaya ya Iringa, lakini pia ni mwanasheria mkuu wa taasisi hii ya JAI. Masikitiko yangu ni pale ni maeneo kama mawili au matatu. La kwanza, tumekuwa tunapata tabu kwenye kuielewesha jamii juu ya JAI, kazi inayozifanya. Wakati mwingine watu hata wanapoona yale matendo yanayofanyika, lakini bado unamkuta mtu anapinga jitihada hizi za JAI ambazo zimebeba uhalisia wa yale ambayo alikuwa anayafanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Uislamu umeyafundisha. Kwa mfano, kuna vijana wanafika mahali wanaona kama kujikusanya hivi kwenye mapote kama haya, wenyewe wanaita mapote au taasisi kama hizi, mkawa mnayafanya, wanaona kama sio sawa kwa elimu zao, lakini kuhusiana na dini ya Kiislamu, lakini naona kama elimu yao hiyo bado inakuwa ina walakini. Tunapaswa kujifunza zaidi na kuona ule umuhimu wa sisi kujitokeza na kuisaidia jamii. Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwepo leo, unafikiri naye asingefanya kama hivi tunavyofanya sisi? Na huenda yeye angefanya zaidi ya hivi tunavyofanya sisi. Sisi tunafanya kidogo kwa sababu ya imani zetu pengine ni ndogo, lakini kuna umuhimu watu wapate elimu sahihi juu ya hizi kazi ambazo JAI inazifanya, kwa sababu wako watu wanapinga hizi kazi kwa ufahamu mdogo sana ambao mimi naamini ni mdogo walionao katika swala hili la dini. Tunao mashehe ndani ya JAI ambao wamekuwa wakitoa miongozo yao, wamekuwa wakitupa elimu sisi ambao hatujajaliwa sana kuchimbua katika elimu hiyo ya dini. Wametuongoza vizuri na alhamdulillah tunaona kwamba kumbe kufanya hivi tunafanya kile ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitufundisha. Kwa hiyo nawarai wale ambao wanapinga hizi jitihada waache mara moja, kwa sababu watakuwa wanajichumia mkaa mkubwa sana, wanajipalia makaa makubwa sana, moto mkubwa sana mbele ya Allah, kwa sababu watakuwa wanazuia watu kufanya ya kheri ambayo yatawafaa katika akhera yao. Mtume sallallahu anasema ukiamrisha au ukakumbusha kufanya katika sunna zile ambazo Mtume sallallahu alikuwa anazifanya na watu wakazifanya, wewe unalipwa malipo. Na vile vile unapokataza, maanake napo pia utakuwa unalipwa ile negative kutokana na kile ambacho wewe umekiamrisha. Watu wakiacha, maanake na wewe unapata fungu lako pale ambapo watakuwa watu wanabeba dhima ya kuitelekeza hii jamii ya wahitaji. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atubadilishe sote tuwe wenye kutenda. Miongoni pia mwa yale ambayo, hilo la kwanza. La pili, katika yale ambayo yananiudhi, yananikwaza, yananisikitisha, ni ushiriki mdogo wa watu. Wakati mwingine mtu anaelewa, anajua umuhimu, kila kitu elimu anayo, lakini tu uvivu. Yaani wengi tumekuwa na ile hali ya uvivu katika kujitolea kufanya hizi kazi. Uvivu huu utatupeleka pabaya, ndugu zangu. Kwa hiyo tujitahidi tujitokeze kwenye programu hizi ambazo zinaandaliwa na taasisi kama hii ya JAI, ili kuona kwamba na sisi tunapata thawabu zile ambazo walikuwa wanazipata wenzetu maswahaba. Walikuwa wakiamrishwa jambo na Mtume za salama juu ya hali hii, au walipo hata baada ya Mtume za salama wale makhalifa waongofu walipokuwa wanawaamrisha katika jambo, walikuwa wanajitokeza kwa wingi, na sisi tujitokeze hivyo hivyo kwa vipato vyetu, wafanya biashara, wafanya kazi, sijui nani, kila mmoja kwa nafasi yake ana mchango wa kuipeleka mbele dini hii ya Uislamu. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu atuafikishe katika hilo. La mwisho, miongoni mwa yale ambayo nachukia ni vikwazo ambavyo tunavipata kwa watendaji serikalini ambao mimi nasema ni ukosefu tu wa maadili ya kikazi. Unaenda kwa mfano hospitali, unakutana na mlinzi nje, anakutolea lugha chafu, anazungumza nawe mabaya. Unaenda ndani unakutana na viongozi nao pia hawaoni ule umuhimu wa hii kazi inayofanyika, wanafanya makusudi makusudi hivi. Au wakati mwingine ni chuki za kidini, unamkuta mtu ana hali kama ya chuki ya kidini, maana ukimtafsiri unaona kama ni chuki tu ya kidini kwamba jambo hili kwa sababu labda wanafanya Waislamu, lakini uhalisia ni kwamba jamii yote inaneemeka. JAI haihudumii Waislamu peke yake. JAI inahudumia Waislamu, inahudumia wasiokuwa Waislamu, ili mradi huyu mtu ametenzwa nguvu na anaangukia katika kazi ambayo zinafanywa na JAI, wanajai wanamhudumia. Sasa kuna umakusudi wa kuona kwamba wenzetu wale ambao wanadhani kwamba kufanya hizi kazi au wakichangia mafanikio ya hii JAI basi watakuwa wamechangia mafanikio ya Uislamu, wasitazame hilo, watazame mafanikio ambayo jamii inayapata kupitia kazi ambazo JAI inazifanya. Unaenda kwenye wizara, unaenda kwenye Kwenye ofisi za mikoa unakutana na watendaji haupokelewi ile vizuri, licha ya kujua hizi jitihada ambazo zinafanyika. Sasa tunatakiwa kuungwa mkono zaidi kuliko kukatishwa tamaa. Watu waunge mkono zaidi jitihada za JAI kuliko kuzikatisha tamaa jitihada hizi za JAI, kwa sababu tayari Mwenyezi Mungu amezitaka hizi zifanyike na watu wamezishazishika wanazifanya. Wewe peke yako huwezi kuzuia, bali itatokea tu utajipatia matatizo, utapata dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu, utaingia katika miongoni mwa watu ambao wana hesabu mbaya baadaye huko. Tuna maisha ya dunia na tuna maisha ya akhera. Ili tujitengenezee akhera yetu vizuri, tunatakiwa kushirikiana hususan katika mambo haya mazuri. Kwa hiyo bila kujali itikadi yako, bila kujali dini yako, tushirikiane vizuri kuhakikisha kwamba programu hizi za JAI, programu za Kiislamu, kwa sababu lengo la mwisho ni kumsaidia mwanajamii apate huduma, basi sisi tuziunge mkono. Na wakati mwingine mwanasheria kwa mfano labda wa idara au wizara fulani, kazi yake ni kuelekeza tu, kutoa maelekezo tu. Anaacha kutoa maelekezo, jambo linakwama muda mrefu, mnafuatilia kibali fulani muda mrefu, kibali ambacho kingeweza kutoka labda ndani ya muda mfupi. Sasa ni vitu ambavyo havistahili. Tunatakiwa tuangalie zaidi yale matokeo ambayo tunayatarajia kwa jamii badala ya kuangalia mambo mafupi mafupi ya muda huo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikishe sote tuwe wazuri, tuwe watendaji wazuri ili tuweze kujitengenezea akhera yetu.
Unaiona wapi JAI? Inapiga hatua za kutosha?
Kama tutaendelea kupata uungwaji mkono kama ambavyo sasa hivi nauona tunaenda vizuri, imani yangu ni kwamba JAI itakuja kuwa mtoaji wa huduma hizi za kimsaada kwa jamii kwa kiasi kikubwa sana. Jamii itakuja kunufaika sana na jamii itakuja kuwa sehemu salama sana ya kuishi, kwa sababu tunataka iwe hivyo. Kwa mfano tukichangia damu, damu ile mimi hata sijui anaenda kutumia nani. Inawezekana ni wewe unayenisikiliza, inawezekana ni wewe unayenitazama, ukaja ukatumia damu ambayo nimeitoa mimi na hunijui wala nini. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni muhimu sana hivi vitu vikawa vinafanyika. Ikifanyika hili tukaungwa mkono vizuri, Benki ya Damu Salama wakawa na damu ya kutosha kupitia haya matamasha ambayo tunayaorganize kila baada ya miezi 4, maana yake ni kwamba akienda mtu hospitali akawa anahitajia damu, hatokosa damu. Hatoambiwa tena kalete ndugu zako wafanye replacement, watolewe damu ili kurejesha ile ambayo huyu mgonjwa wenu ameitumia au huyu mgonjwa ameitumia. Itakuwa hizo kauli hazipo tena. Itakuwa damu, mtu akienda pale hospitali anapewa damu na matokeo yake inakuwa jamii ni salama, kwa sababu kipindi ambapo mtu anapata huduma zake vizuri, hususan za afya, mtu anapata usaidizi, wale maskini wanapata zile stahiki zao, wanahudumiwa vizuri, watajiri wakatoa zaka vizuri, maskini wakaneemeka, kama ambavyo tunahimiza sisi JAI kwamba miongoni mwa sehemu ambako JAI nani zaka zinaweza kupelekwa ni JAI, kwa sababu JAI moja kwa moja inawahudumia wale maskini. Maskini wale watakapofika mahali wakawa sasa wamekuwa na hali nzuri ya kimaisha, hata maovu tu yataondoka katika jamii, maradhi haya yataisha katika jamii. Kwa hiyo tushirikiane kuona namna gani JAI yetu itafanikiwa, itakaa vizuri kwa kupeana, kwa kuungana mkono, lakini vile vile hata ushauri. Kuna wakati mwingine tunahitaji hata ushauri, kwa sababu sisi ni wachezaji, tuko ndani, lakini inawezekana watazamaji huko mkatuona tunakosea sehemu, tushaurini, msituseme tu, kwa sababu kuna watu kazi yao kusemea pembeni. Sasa njoo nishauri, niambie pale mngefanya 1 2 3, huenda mngepata matokeo mazuri zaidi. Basi mtatukuta sisi wenye kufuata, na tunatamani sana kupata ushauri. Kwa hiyo tunawakaribisha watu tushirikiane, si Waislamu tu, hata wasiokuwa Waislamu, tushirikiane na kuona namna gani tunaweza kuifanya jamii yetu kuwa ni mahala salama pa kuishi. Nafurahia sana kuwa sehemu ya wanajai, kwa sababu ninaona kwamba na mimi angalau sasa ninapata kuweza kujichumia thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hili ndilo kubwa. Sidhani kwa kupitia uhakimu wangu tu labda ninavyotenda pale, mimi naamini natenda haki. Ninakumbuka niliwahi kupata malalamiko. Mimi nina imani kabisa nimetenda haki, lakini bado nikapata malalamiko kama sijatenda haki. Kwa hiyo huenda kupitia hii basi Mwenyezi Mungu akawa ananisamehe hata yale mapungufu ambayo mimi nilikuwa nimeona kama nimetenda haki, kumbe sikutenda haki, basi yanafutwa kupitia hizi kazi ambazo nazifanya kupitia taasisi hii ya JAI. Na naomba Mwenyezi Mungu anidumishe ndani ya JAI.